Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes. Leo tumepata neema ya kujifunza. Leo tuna topic inasema hivi kwamba kama unahisi moyo wako kuuma sana, kisa haya 10 yaondoe haraka sana. Nataka nikwambie safari ya maisha ya watu wengi leo wanateseka, wanaumia, wanahangaika. Si kwa sababu ni vitu walivyonavyo vinavyowaumiza kwamba hawawezi wakavitoa. Wanaweza, ila wengi hawajui, au wengi unashangaa kwamba vile vitu bado wanavihitaji kwenye maisha. Kwa hiyo kuviachilia ni kazi. Sasa hivi vitu viache. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13 anakuambia kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe. Kuna mambo hayajapandwa na Mungu kwenye maisha yako, anza kuyang'oa ili uwe na amani. Cha kwanza, maumivu ya mapenzi. Watu wengi tuliwapenda watu, tukaweka maisha yetu kwao, tukatoa fedha, nguvu na muda, lakini baadaye wakatuona takataka, baadaye wakatuacha, baadaye wakatuona hatufai. Sasa kuendelea kuumia juu ya wale watu ni kama kuchukua miguu yako ukaiweka kwenye acid alafu unategemea usiungue. Nikiwa na maana gani? Maisha yako lazima ifikie hatua ukubali kwamba mimi huyu mtu nilimfanyia kila kitu, lakini leo ameamua kubadilika. Kwa hiyo mtu yeyote aliyebadilika na kuacha kukuthamini, kosa sio lako, kosa ni lake. Na kila anayechimba shimo lazima atumbukie, na kila anayeviringisha jiwe lazima. Kwa hiyo usianze kuumia, kuteseka, kuhangaika na kusumbuka kwa mtu aliyeamua kukuacha. Mtu yeyote aliyekuamua kukuacha ametoa mzigo kwenye maisha yako. Kumbuka, kuishi na watu ni kazi, kuishi na watu ni kubeba misalaba yao. Sasa mtu ameamua kuondoa msalaba wake, acha aende. Safari ya maisha, Mungu hatokuhukumu kwamba kwa sababu ndoa fulani ilivunjika na mtu aliamua kukuacha na kwenda kwa malaya. Kwa lazima ifikie hatua, acha kujilaumu, acha kupigania, acha kupambania, acha kuogopa na acha kuzidi kuishi kwa wasiwasi, presha, kisukari, eti mtu fulani kakuacha, iwe ni kwenye uchumba au ni kwenye ndoa. Maisha yako ni maisha yako. Ulikuja duniani peke yako, utaondoka peke yako. Ulikuja hapa duniani, siku ya kufa utazikwa kwenye kaburi lako. Kwa hiyo ni kweli tunapokuwa na watu ambao tunawapenda, tunaishi kwa furaha, kwa amani, lakini wanapoamua kubadilika, tukubali, tuachilie, na hiyo ndo tiketi ya kuja kupata matokeo. Ndio maana Yesu akasema asiyekuwa tayari kuacha kupoteza, huyo hatopata. Ukiamua kupoteza kitu kilichokupoteza, kile kitu kitarudi kwako kwa kukupigia magoti na kukubembeleza. Na mimi nataka nikwambie, kabla ya siku 3, mme wako aliyekuacha, mwenzi wako aliyekuacha atarudi akikupigia magoti na kukuomba msamaha, na hatorudia tena katika jina la Yesu. Lakini kitu cha pili, umemwacha Mungu. Umemwacha Mungu. Kama moyo wako unaumia kisa umemwacha Mungu au umetenda dhambi, rafiki yangu, rudi, omba rehema, piga magoti. Maana maandiko anasema tusipoomba rehema kwa Mungu tukasamehewa dhambi zetu, ina maana mshahara wa dhambi utakuwa ni mauti. Lakini kitu cha tatu ni tamaa kupitiliza, tamaa ya macho, ya mwili na kiburi cha uzima. Haya mambo yanaweza kutengeneza maumivu ya mwili, lakini pia kutoridhika, lakini pia hali ya uhitaji ukipitiliza. Sasa haya yatakufanya uumie, kwa hiyo yaondoe. Lakini cha nne ni umeachika. Inawezekana ni dada yangu, kaka yangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, shemeji yangu, wifi yangu, umeachika. Unachotakiwa kujua, mtu yeyote aliyekuacha mwache aende, kwa sababu wewe hujamwacha. Kama ulimkosea muombe msamaha, lakini kama hujamkosea acha tu, kwa sababu wewe sio mtu wa kwanza kutendewa na hiyo. Lakini pia unachotakiwa kujua, mtu anayeamua kukuacha ye mwenyewe ameshirikisha serikali za ubongo wake, akaona ndo kitu sahihi kwenye maisha yake. Sasa tunapolazimisha kuwabadilisha ili waendane na sisi tunavyohitaji, huwa tunawaweka mbali zaidi. Lakini tunapoachia uhuru 100%, tusiwe polisi, tusiwe migambo, tusiwe CIA kwenye maisha yao, wale watu walioondoka na wakatuacha kwa sababu hatujawakosea, baadaye nafsi inawasuta, kwa sababu anayechimba shimo atatumbukia na anayeviringisha jiwe huwa linamponda mwenyewe. Lakini kitu cha tano, roho chafu imekuingia.
Ukiona unaumia moyo, jua roho chafu imekuingia. Kwa hiyo tunaweza tukufanyie deliverance, tukuombee, lakini pia tuna vitabu ambavyo vitakusaidia, lakini pia tutaomba kwa Mungu na wewe pia huwa kuna maelekezo naweza nikupe ambayo utasaidiwa kuomba, kufunga ili giza liondoke. Lakini sita ni vifungo vya kifamilia, ukoo vinakuandama. Watu wengi leo wana bado vifungo vya ukoo na familia, lakini unapookoka ukamkiri Kristo na kuanza kutembea kwa ushindi, vile vifungo vya kifamilia na ukoo havina tena mamlaka juu yako. Lakini unapokuwa haujaokoka au unapokuwa unaishi maisha yasiyomtegemea Mungu au unafanya dhambi, ina maana vile vifungo vinazidi kuimarika na giza kukufunika. Saba, mawazo au msongo wa mawazo. Watu wengi wana misongo ya mawazo, wana presha, wana kisukari, wana matatizo mengi yanawakumba kwa sababu ya msongo. Kumbuka, unapokuwa na msongo wa mawazo, zile homoni za furaha, endorphin na oxytocin, huwa zinaacha kuzalishwa. Kwa hiyo inazalishwa sumu, homoni yenye sumu ambayo inakuja kuleta matatizo na kuharibu seli. Ndio maana watu wengi ambao wanakuwa na misongo ya mawazo wanaugua kisukari, wanaugua pressure, kwa sababu unakuta hata ile supply ya oxygen inapungua kwa sababu ya uhitaji mwingi. Kwa hiyo damu inaanza kusambaa kwa nguvu. Ikianza kusambaa kwa nguvu, inapanua ile mishipa. Ikishapanua ile mishipa, kwa hiyo ukishatulia, baadaye ile damu irudi normal, mishipa imeshapanuka. Kwa hiyo unakuta kuna kupanuka kwa mishipa. Kwa hiyo moja kwa moja pressure na kisukari kuanza kutokea kwenye maisha ya watu wenye misongo ya mawazo. Lakini cha nane, hali ngumu ya maisha. Watu kwa sababu ya hali ngumu ya maisha leo wanaishi maisha ya shida, moyo unauma, changamoto hazikati, kwa sababu wanakuwa wanahitaji vitu fulani fulani, lakini hawawezi kuvitimiza. Leo na kuombea kwa Mungu, umaskini umeondoka dakika hii kwenye maisha yako. Hali ngumu imeondoka dakika hii kwenye maisha yako. Kukata tamaa kumeondoka dakika hii kwenye maisha yako. Kushindwa kumeondoka dakika hii kwenye maisha yako. Umekuwa huru, umekuwa salama. Sema, nimekuwa huru, nimekuwa salama. Kuanzia leo nitafanikiwa kirahisi. Kuanzia leo hali ngumu ya maisha imeondoka na imeniachia kwa jina la Yesu. Baada ya sala hiyo fupi, jua umeshaondolewa hali mbaya ya maisha, maana maandiko yanasema kila pando lisilopandwa na Bwana lazima ling'olewe, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Lakini tisa, hofu. Wengi leo wanaumia moyo kwa sababu ya hofu, hofu ya kukataliwa, hofu ya kushindwa, hofu ya kupoteza, hofu ya kudharaulika, hofu ya kufanikiwa. Sasa ukiwa na hofu, ina maana ni ile hali ya kujenga picha ya kitu ambacho si uhalisia, kwa sababu hofu si kitu kinaonekana kwa macho, bali tunakijenga kwenye fikra. Sasa kumbuka, maisha yetu yako kiroho. Sasa unapotengeneza hofu na mashaka juu ya kitu, ina maana kile kitu unakipa uhai wa kuja kuanza kutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Lakini ukitengeneza fikra na kuacha kuogopa kukataliwa, kuogopa kushindwa, kuogopa kupoteza, kuogopa kudharaulika, kuogopa kufanikiwa, utaanza kustawi na kuwa nyota hapa duniani. Lakini kumi na mwisho ni magonjwa. Wengi leo wanaumia, wanateseka kwa sababu ya magonjwa ya wanayoyajua au mengine hawajui. Kuna watu hawafanyi vipimo, kuna watu hawachunguzwi, kuna watu wanategemea kwamba maumivu yanayotokea kwenye maisha yao yametokea tu, hawajui ni magonjwa gani. Wengine wana presha, wana kisukari, wengine wana ukimwi, wengine wana magonjwa kadha wa kadha, hawajajua. Lakini leo nakuombea kila magonjwa bila kujali ni yapi yanaondoka dakika hii. Kumbuka mama mkwe wa Petro, Yesu alipokuja akakuta na homa, akaikemea ile homa ikaondoka. Na mimi nakemea kila magonjwa yote yanayokusumbua dakika hii katika jina la Yesu. Mungu akupe neema kuanzia dakika hii, maisha yako hayatorudi nyuma katika jina la Yesu. Kuanzia dakika hii mambo yako yote yataanza kufanikiwa na moyo wako wote utapona katika jina la Yesu. Mungu akurehemu, Mungu akusamee makosa yako na akubariki na kufanikisha na kutengeneza moyo wa nyama, akuondolee moyo wa jiwe, akuondolee moyo wa maumivu, akupe moyo wa furaha na amani kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.